Kupitia kazi nzuri inayofanywa na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali anayoongoza ya awamu ya sita alitenga bilioni 21.5 kwa ajili ya kutatua kero ya wananchi wa Temeke, na mimi nimefika kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuona bilioni 21.5 ambayo alituwezesha kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI TARURA kwenye miradi ya DMDP utekelezaji wa hii barabara unavyoenda. Kwa hiyo nipongeze sana pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa namna ambavyo umesimamia jambo hili, lakini kwa ujumla unavyosimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya Temeke, lakini vile vile mkurugenzi kwa namna ambavyo unamsaidia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika kusimamia yale ambayo yanahusu halmashauri. Nimeona masuala ya fidia kule Nzasa ambako barabara hii inaungana na ile ya kwenda Chamazi. Nyumba tatu, Mheshimiwa Diwani umesema vizuri, inabidi fidia iweze kukamilika na tumekubaliana wiki mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zisizidi wiki mbili kwa mkurugenzi. Lakini ikishatengenezwa pale, ina maana wananchi, hata mimi nilikuwa napata message kwamba ajali zinatokea kwa sababu ni kona, ni pafinyu, naweza ukaona vizuri.
Na huwezi kuona
Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana. Mkandarasi fedha Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha, zimeshakuja, kwa hiyo tunakudai kazi, hamna tena kisingizio cha malipo. Kwa hiyo mkurugenzi, wewe simamia masuala ya fidia yakamilike, ili mkandarasi deadline ambayo tumempa ya Septemba 30 kwa shinikizo kubwa la waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Rais akatuwezesha, mabilioni yameshakuja hapa, tunachodai sisi ni kazi. Kwa hiyo Group 6 changamoto zilikuwa ni za malipo, nimeelewa. Fedha Mheshimiwa Rais ametuwezesha ili uweze kukamilisha hii kazi ndani ya muda kwa mujibu wa mkataba Septemba 30 huo umekamilisha, umekabidhi kila kitu, wananchi waanze kupata huduma, ili matunda ya jitihada kubwa ya waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Chaurembo, Mheshimiwa Dorothy Kilave kumlilia Mheshimiwa Rais afungue pochi, Mheshimiwa Rais Mama Samia akafungua pochi, bilioni 21.5 zimekuja ndani ya wilaya Temeke kutekeleza miradi ambayo tumeizunguka, barabara, stendi hii, soko na mambo mengine mengi, ili kufungua fursa za kiuchumi kwa wanatemeke. Mkandarasi simamia hizi kazi, ukabidhi ndani ya muda.
Mradi wa utekelezaji wa mradi wa barabara Nzasa Kilungule yenye urefu wa kilomita 7.6. Kati ya hizo kilomita 5.4 zitakuwa ni za lami na kilomita 2.2 ni za zege, zikijumuisha mifereji ya pembeni kwa barabara na pamoja na walkways, njia za waenda miguu na taa za barabarani. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unahusisha ujenzi wa daraja moja lenye urefu wa mita 20 ambalo limeshakamilika katika kata ya Kilungule na Buza, linalounganisha kata ya Kilungule na Buza, na ujenzi wa makaravati 6 ambayo pia yameshakamilika, kituo cha daladala katika eneo la lenye ukubwa wa eka 5 ambao liko wastani wa asilimia 60 kwa sasa kwa ajili ya kuhudumia madaladala aina ya Coaster 100 kwa wakati mmoja, maduka 144, mini supermarket 3, migahawa, babalishe na mamalishe, huduma za kibenki, huduma za ATM na huduma za vyoo 28. Mkataba huu pia umeongezwa kazi, Mheshimiwa Waziri, ya ujenzi wa soko la Zakhem kwenye eneo la ukubwa wa mita za mraba 4750 na ambayo limesanifiwa kuwa na vizimba 136, maduka 150, vibanda vya kuku 35, vyoo 9 na ujenzi wa maegesho ya magari yasiyozidi 25 kwa wakati mmoja.